Kuna kitu Mungu alizidi kunifundisha kwa habari ya wazee.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na akanifundisha ya kwamba wazee ama wababa wao, unaweza ukahisi una kitu cha kuwafundisha, lakini wana vitu vingi sana vya kutufundisha. Na haya majira ya hapa mwanzoni mwa 2026, Mungu akaniambia kwamba yani mzee anaweza asije na mambo 10 au njia 7, lakini kuna namna ambavyo yeye anavyoongea, hata kama anaongea randomly, una kitu cha kupata. Haleluya. Ukikaa na mzee, yeye anaweza akatoka story hii akaenda story ile, akaenda story ile, lakini wewe una kitu cha kuweza kupata kwenye kile kile anachokiongea, kwa sababu wazee wanajua njia ya mji. Nataka tusome hiyo Mhubiri 10:15. Mhubiri 10:15. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma maana sitaweza.
Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuenenda mji, kuendea mji.
Turudie tena.
Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuendea mji.
Haleluya. Lakini wazee wanajua njia ya mji. Na unapokuwa na mzee, yani wewe mambo ambayo inatakiwa uchukue miaka 10 ili kuweza kuyapata, unaweza kuchukua siku moja tu ili kuweza kuyapata. Na Mungu ametuheshimu, ametupa Apostle Onesmo Ndegi pamoja na Mama Lilian Ndegi. Hatupotei, tunaijua njia ya mji, na sisi sio wapumbavu, kwa sababu kuna watu ambao wanaona vitu wakiwa wamekaa, lakini sisi hata tukisimama hatuoni. Nataka tupige kelele kwa Yesu kwa ajili ya Apostle Onesmo Ndegi na Apostle Lilian Ndegi. Living Water, mjafanya vizuri. Haleluya. Yaani uko hapa, hizi siku utakazokuwa hapa ni kwa sababu kuna mzee ambaye anaijua njia, akasema safari hii hatupiti na watu wa South Africa, safari hii hatupiti na watu wa Nigeria, safari hii tunapita kwa staili hii ili kuweza kuleta uamsho katika mji. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na hatuwezi kumheshimu mtu yoyote sawa sawa kama hatutamheshimu Apostle Ndegi na hatutamheshimu Mama Ndegi. Yoyote anayekuja hapa including me, kama mzee asingejua njia ya mji, tungepitaje na tungewezaje? Piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa mzee ambaye Bwana ametupa ndani ya Living Water. Haleluya, haleluya. Unajua tunaweza tukawa tumesikia vitu vingi sana, lakini Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Unajua hatuhitaji vitu vingi ili tuweze kwenda. Tunahitaji kitu kidogo tu ili tuweze kwenda. Na Mungu, yeye ndo aliwatoa wana wa Israeli Misri, akawapeleka Kanaani, lakini alimtumia mtu anaitwa Musa. Lazima tufike mahali kama kanisa tuwe na ufunuo mkubwa kwa ajili ya wazee ambao Mungu amewaweka mbele, kwa sababu Mungu anamwambia Musa ya kwamba watu wangu, no, watu wako, sio watu wangu, ni watu wako. Sio ni watu wako na ni wewe utakayewaingiza. Nataka tupate wa ufunuo asubuhi ya leo ya kwamba wako wazee wanajua nini kinatakiwa kifanyike ili wewe uweze kuolewa, ili wewe uweze kuoa, ili wewe uweze kupata Watoto ili wewe uweze kutoka kwenye masikini. Hashuki Mungu kama moto, hashuki Mungu kama maji, anashuka Mungu katika mwili, anashuka Mungu kama Apostle Ndegi, anashuka Mungu kama Lilian Ndegi. Nataka tumshangilie Bwana, nataka tuwaheshimu watumishi wa Bwana asubuhi ya leo, nataka tuwaheshimu watumishi wa Bwana asubuhi ya leo. Nikisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza, Mungu anaongea kitu kigumu sana Yoshua. Nilijua Mungu anamtambua Yoshua. Mungu alikuwa amtambui Yoshua. Mungu alikuwa anamtambua Musa. Anamwambia Yoshua mtumishi wa Musa. Anasema Musa mtumishi wangu. Musa anakufa. Kama Yoshua angekuwa msikilizi Musa, hakuna mahali angeenda. Kwa sababu Mungu anamwambia Yoshua, yale maagizo yote aliyokupa Musa sio niliyokupa mimi. Yoshua, sijawahi kuongea na wewe, nimewahi kuongea na Musa. Hata kama hayupo, wewe unaenda kuwaingiza wale watu, lakini maagizo aliyokupa Musa yashike yote. Haleluya. Nasema haleluya. Ukisoma Yoshua sura ya kwanza, ukisoma Yoshua sura ya kwanza, Mungu anamwelezea Yoshua mahali ambapo kote amekuwa naye. Alafu anamwambia ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nisikilize sura ya 5. Kama Yoshua hajui Musa alikuwaje na Mungu, hakuna mahali anakwenda. Hakuna mahali anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kwa inamaanisha ya kwamba kuna watu ambao Mungu ametuwekea mbele yetu, tunatakiwa tuangalie wanaendaje na Mungu. Hatutakiwi tuangalie kwamba ameoa mwanamke mweusi, ameoa mwanamke mweupe. Mungu anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa, hivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu tunatakiwa tumjue Mungu na tuangalie watu ambao Mungu amewaweka mbele yetu, wanakuwaje na Musa, wanakuwaje na Mungu. Mama Ndege anaendaje? Apostle Ndege anaendaje? Kwa sababu Bwana hajatuwekea watumishi wa Mungu kama pambo. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ukisoma hapo Yoshua mstari ule wa 5. Tusome hapo.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Sawa. Aha.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha.
Yes. Mstari wa 7.
Maandiko nasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wako wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Yes. Mstari wa 3.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Mstari wa 2.
Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote.
Ndio. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwaapiayo wana wa Israeli.
Haleluya. Bwana asifiwe. So Mungu anasema ya kwamba Musa ndio mtumishi wake na Yoshua ni mtumishi wa, ingawa Yoshua ndio ameingiza watu. Haijalishi tutakuwa wakubwa kiasi gani, Musa ni Musa. Haijalishi tutakuwa wakubwa kiasi gani, haijalishi tutatanuka kiasi gani, Musa anabakia kuwa Musa. Roho Mungu aliniambia last week ya kwamba leo watu wamegeuza walimu kuwa mababa. Unakuta mtu ana baba wa kiroho 7 kwenye magrupu ya WhatsApp.
Alafu 8 physical, 9 wako nje ya nchi. Lakini Paulo anasema ya kwamba mnao walimu wengi, lakini mimi ndio baba. Nisikilize, mimi ndio baba. Nini maana ya kuwa baba? Mungu anaingia maagano na mababa. Mungu anaingia maagano na mababa. Yusufu kuna kitu alikifanya sawa, kuna namna alienenda sawa, lakini kitu kinatokea kwenye maisha ya Yusufu hakijatokea kwake. Mungu hakuagana na Yusufu, Mungu aliagana na mababa. Kwa Yusufu, kwa namna ambavyo anachomoka kama mshale, anafika kwenye utumwa ana kibali, anaingia gerezani ana kibali, anaingia kwa Farao anatafsiri ndoto. Farao hamuoni Yusufu, anamuona roho wa Mungu, lakini kwa sababu ya agano ambalo Mungu aliingia na mababa, kuna mambo hatutayapata kama hatutaelewa nafasi ya mababa. Kuna mambo tutafunga na kuomba, kumbe ni maagano tu ambayo Mungu ameingia na mababa. Wachungaji lazima tuelewe ya kwamba tunapokuwa chini ya mtumishi wa Mungu hakuna kitu kipya, hakuna kitu Mungu ameagana na sisi. Tunaweza tukatembea na tukaenda na tukafanikiwa, lakini Mungu ana maagano na mababa. Mungu hana maagano na walimu. Hata wao wakiongea wanashusha moto. Kuna vitu Mungu ameviweka kwa mababa, na Mungu anaachilia kile alichokiachilia kwa mtumishi wa Mungu kwenda generation to generation, na hicho kitu ili kiende kinahitaji roho ya utii. Naomba tuketi. Haleluya. Napenda kumheshimu Mungu kwa ajili ya baba Apostle Onesmo Ndegi pamoja na mama yangu Apostle Lilian Ndegi. Thank you so much. Nawapenda sana na namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Mungu amewatumia kwa namna kubwa sana ili mimi kuwa hapa nilipo. Na appreciate siri na hadharani. Thank you so much. Hallelujah. Lakini napenda kumtukuza Mungu kwa ajili ya rafiki wa baba yangu Bishop Ola. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ongeza makofi kwa ajili ya Bishop Ola. Lakini namtukuza Mungu kwa ajili ya kile kitu ambacho Bwana amekifanya jana. Jana baba wakati anafundisha ilikuwa ni hatari tupu, ambao tulikuwepo tunaweza tukawa mashuhuda. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Freddy kwa ajili ya kumtumia kwa namna ya kimaajabu. Haleluya. Na kitu ambacho nataka nishare kwa dakika chache hapa ni kuhusu roho ya utii. Dakika kama 20 nitakuwa nimeshuka, maana tayari Bishop yuko hapa kusema na maisha yetu. Hapana, nilikuwa sijaanza. Haleluya. Haleluya. Mungu hajakusudia ya kwamba kila mtu achimbe, kila mtu aanze. Bwana asifiwe. Mungu alikusudia ya kwamba kuna watu wakitutangulia, sisi wengine tuje kukaa kwenye mabega. Amen. Siwezi kuwa na story ambazo baba au mama anawasikia wakihadisia waliwahi kula makande, wameanza huduma hivi na hivi na hivi, kwa sababu ninaamini ya kwamba mahali ambapo mimi nimeishi maisha yangu ya mwilini, watoto wangu hawawezi kupita pale. Ninaamini ya kwamba utukufu unatakiwa uongezeke. Yaani mwanangu hawezi kuhadisia stories za kutembea kwenda shule.
Kwa neema ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. So nitakwenda kusema kwa habari ya roho ya utii ama utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu. Sisi tumeitwa katika wito wa kutii, na tutakwenda kusoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 7. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 7. Yakobo sura ya kwanza.
Neno la Bwana linasema, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Nataka pale ambapo Biblia inasema ya kwamba basi mpingeni shetani, ni mstari wa 9. Basi mpingeni shetani, basi mtiini Mungu. Ngapi? 1 4 7 4 7, okay.
Neno la Bwana linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Turudie tena hapo.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Haleluya. Sasa tunaposema kumtii Mungu, utii kwa Mungu umebeba maajabu yetu mengi mno. Utii wetu kwa Mungu umebeba maajabu yetu ya kila namna. Na kwenye hali ya kawaida, hata ukiishi kwa mjomba wako, ukitaka kuona maisha yako hayaendi kwa mjomba wako, wewe sasa usiwe mtii, kuna vitu utavikosa humo ndani. Hata ikiwa ni wazazi wako kabisa wa kukuzaa, kuna mambo yanaweza ukayaona kwa ndugu zako watii, alafu kwako usiyaone. Mtu mwenye utii ana maisha. Mtu mwenye utii anaweza kuishi popote na akaishi maisha, kwa sababu roho ya utii ndio roho ambayo ilimsababisha Kristo akapewa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu mwenye imani, ukisoma Bible from Genesis to Revelation, kila mtu mwenye imani alikuwa na utii. Nimewahi kusikia mtu akiniambia kwamba pastor, yani mimi nimekuwa nikimwamini Mungu lakini hakuna kitu nakiona, ninamwamini Mungu. Lakini Roho Mungu akaniambia ya kwamba watu wengi wanaishi kwenye imani ya kumwamini Mungu kutokana na kile ambacho anakihitaji, lakini kila mtu mwenye imani lazima awe mtii. Mtu mwenye imani si anayeamini ya kwamba nitapata gari, si anayeamini ya kwamba nitapata mkopo. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye utii kwa Mungu. Na watu wengi wana imani lakini hawaoni vitu, kwa sababu imani haiwezi kuwepo kwa mtu asiyetii. Haleluya. Nasema haleluya. Ukitaka kujua viwango vyako vya imani, usiangalie vile namna ambavyo unamtarajia Mungu, angalia namna ambavyo unamtii Mungu. Ukitaka kujua ya kwamba wewe ni mkomavu katika imani, angalia unaweza kumtii Mungu kwa kiasi gani. Jina la Yesu litukuzwe. Nani ambaye hawezi kumwamini Mungu kwa ajili ya kupata kazi? Nani ambaye hawezi? Lakini nani ambaye anaweza kumwamini Mungu anapomwambia kwamba toka wewe hapa nikupeleke mahali ambapo nitakuonyesha? So kuna namna ambavyo tunaishi kwa imani bila utii, na imani yetu inakuwa haina matunda. Na namna mojawapo ili uteseke popote pale utakapokuwa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo, ili uteseke vizuri, kosa utii. Kila kitu kitakutesa na kila kitu kitakufokea, na maisha yanakuwa magumu kama ukiamua kuingia Roman Catholic na kukataa kupiga hivi. Unapoamua kuingia mahali na ukikosa utii, Nakwambia kila kitu kinakufokea. Watu wote wanafanikiwa, lakini wewe utastruggle hapo kwa sababu unakataa kutii. Nataka tumpigie Yesu makofi hata kama hayapigiki sawa sawa. Haleluya. Sasa ukisoma Biblia kitabu kile cha Kumbukumbu 28, unaweza ukasema ya kwamba watu wa zamani ndio walitakiwa watii. Lakini ukisoma Yohana sura ya 14 na mstari wa 15, hapo tutasoma, kwa sababu hakuna agano ambalo halihitaji utii. Hakuna agano ambalo halihitaji utii. Yohana sura ya 15, 14 na mstari wa 15, naomba tusome hapo.
Neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Haleluya. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Na Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kutoka kwenye Yohana 4:7, Mkristo anapotii analeta hasara kubwa kwenye ulimwengu wa giza kuliko wanaposema kwa jina la Yesu pepo toka. Mkristo anapoamua kutii, can you imagine Mariamu anakwenda ameshaposwa, alafu anaamua kumtii Mungu. Ile siku adui alichanganyikiwa. Ile siku adui alichanganyikiwa ya kwamba huyu msichana ameacha ndoa, amekubali kumtii Mungu. Tunapoishi maisha ya utii kama waamini, tunaleta tetemeko, tunaleta disaster kwenye ulimwengu. Mtu mtii, ulimwengu wa giza unamuogopa. Just imagine Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe kwa jamaa zako uende mahali nitakapokuonyesha. Ile siku Ibrahim alipoamua kumtii Mungu, ulimwengu wa giza ulipata hasara, kwa sababu ilianza safari ya kumtengeneza baba wa imani. Kwa tunapomtii Mungu, kuna namna ambavyo automatic tumempinga shetani. Sio kama jirani yako anaelewa kama wewe vizuri. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa unapomtii Mungu, kama unaleta hasara katika ulimwengu wa giza, ina maana unaleta faida katika ulimwengu wa nuru. Katika ulimwengu wa nuru. Na tunaposema Ibrahim alikuwa ni baba wa imani, yeye ndio baba wa utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya sura ya kwanza na mstari wa 9 ni mstari maarufu. Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 ni mstari maarufu.
Neno la Bwana linasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Ndio. Sawa. Biblia inasema kama mkiomba na kufunga mtakula mema ya nchi. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nitafutie muombaji ambaye sio mtiifu. Kwa sababu ukikosa utii kuna vitu unavuruga. Kwa sababu kukosa utii kuna kwenda na matawi yake. Branches zipo nyingi sana. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8, na karibia kumaliza hapo. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8.
Neno la Bwana nasema, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Aha. Aha.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Haleluya. Luka 5 na mstari wa 5.
Luka 5 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Yes. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nikwambie kuna mambo ambayo tunamuomba Mungu ila tutakuwa tuyapate kwa kutii. Na sio mambo machache, ni mengi mno. Kuna mambo ambayo tunaingia tunafunga na kuomba, lakini kuna mahali Mungu alitutaka tumtii tu ili tuweze kuyapata. Kwa sababu Petro hakutakiwa pale aanze kukemea upepo wala kuzungumza na bahari wala kuzungumza na nyavu. Petro alichotakiwa kukifanya ni kumtii Mungu, ni kulisikia neno na kufanya sawasawa na neno. Na utajiri wetu haupo kwenye kusikiliza mahubiri, utajiri wetu upo kwenye kutii neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Nasema haleluya. Sasa utii kwa Mungu unaweza ukawa mgumu, ila una thawabu kubwa sana. Utii kwa Mungu unaweza ukawa mgumu, lakini una thawabu kubwa sana. Utaandika Samuel wa kwanza sura ya 9, na ingekuwa vizuri ukasoma yote, lakini mimi nitasoma mstari wa 3 na wa 15. Samuel wa kwanza sura ya 9. Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli, baba yake alipoteza punda. Na ukisoma Biblia unaona Sauli alikuwa ni handsome man. Alikuwa ni kijana mzuri. Bwana asifiwe. Ukisoma Samuel wa kwanza 9 ukianzia mstari wa kwanza, inamwelezea alivyokuwa mrefu, yani namna ambavyo alivyokuwa. Alafu baba yako bila kuangalia namna muonekano wako ulivyo, anaacha wafanyakazi wote, anakutuma wewe kijana safi ukatafute punda. Lakini Sauli akaamua kwenda kutafuta punda wa baba yake. Na wakati amekubali na kutii kwenda kutafuta punda, kumbe alikuwa hamtii baba yake, alikuwa anamtii Mungu. Haleluya. So wakati anatafuta punda, na Mungu naye anamtafuta kupitia mtumishi wake Samuel. Wametafuta punda mpaka yule mtumishi akamwambia kuna mwonaji katika huu mji anaweza kukusaidia kupata hao punda. Na huku Mungu anamwambia Samueli ya kwamba anakuja Sauli, huyo utamtia mafuta awe mfalme. Kama Sauli angekataa baba yake alipomtuma, ina maana alikuwa amekataa kuwa mfalme. Haleluya. So kuna namna ambavyo kama kanisa tuna struggle kwa sababu kuna namna Mungu ametutuma vitu vya kipumbavu bila kuangalia tumesoma kwa level gani, bila kuangalia namna ambavyo tunavaa, bila kutuangalia namna ambavyo tunaonekana. Anatutuma vitu ambavyo sio status yetu. Lakini kumbe Mungu anapotutuma anakuwa hajatutuma kata tututuma, amekuwa ametutuma ili aweze kutupata, ili aweze kututumia kwa matumizi mapana ya ufalme wake. Na Mungu hawezi kutokea kama Mungu akakutuma. Naongelea utii, utii kwa Mungu. Kwa kuna mahali ambapo umeblock kuwa mtu mkubwa kwa sababu ya kukosa utii. Kuna mahali ambapo ulitakiwa ufike mbali zaidi, lakini uko hapo ulipo kwa sababu ya kukosa utii. Kila unapotii unapiga hatua. Kila unapotii unatoka ulipo, kuna mahali unaelekea. Kila unapoamua kumtii Mungu, aliyekujua jana hawezi kukujua tena kwa sababu umeshatoka pale.
Unapoamua kumtii tena Mungu, unaenda hatua nyingine. Kadri unavyomtii Mungu, kuna mahali ambapo unaingia kwenye promotion za mbingu. Promotion za mbingu. Na Mungu anaweza asikuamuru kufanya vitu safi. Na Mungu anaweza akamtumia hata kiongozi wa vijana akakwambia ya kwamba baada ya ibada vijana wote tunabaki. Alafu kuna mwamba mmoja hana anachowahi nyumbani na hana anachoenda kufanya, ila roho ya huyo anaenda zake. Hata ajui anaenda wapi. Hata hakuna kitu cha faida anachoenda kukifanya. Baba anasema ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Can you imagine? Mungu anamchagua Daudi, kigezo ni anaweza kufanya mambo yote ambayo Mungu anaweza akamwambia afanye. Kigezo anamwambia Sauli, Samuel, wewe utamshikilia Sauli mpaka lini? Nimemkataa. Yaani nimemkataa sio kwa sababu ya umbile lake. Huyu nimemkataa kwa sababu amekosa utii. Huyu nimemkataa. Alafu namuinua kijana kutoka porini. Namuinua kijana pori, na sifa yake sio uzuri, sifa yake wala sio mrefu, ni mfupi. Lakini sifa yake ni kwamba anaweza kufanya kila kitu nitakachomwambia. Daudi nikimwambia auwe anaua, nikimwambia aache anaacha, nikimwambia aende anaenda. Kwa hiyo naomba umpake mafuta huyu, huyu ndo awe mfalme, kwa sababu ya hali ya moyo wake, hali ya moyo wa utii. Kuna mambo hapewi kila mtu, kuna mambo anapewa mtu anayeweza kutii, mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu ambacho Mungu anasema. Mungu akisema amka anaamka, akisema lala analala, akisema toa anatoa, akisema nenda anaenda, akisema kashuhudia anashuhudia. Kuna vitu haviji kwa sababu unaomba, kuna vitu Mungu anakutafuta kwa sababu wewe ndio prayer point ya Mungu, kwa sababu Mungu anakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Nafikiri kila mtu alishangaa, huyu Daudi awe mfalme, how? How? Lakini Mungu anaangalia moyo wa utii. Utakapoamua kuwa na moyo wa utii, umeamua ya kwamba maisha yangu nimekubali yabadilike. Yaani utakapoamua kutii shaghala baghala, unakuwa umeamua kwamba nimechoka maisha nayoishi, nataka kuishi maisha ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kutokutii kumeleta hasara nyingi. Kuna mahali umeondolewa sio kwa sababu hauna sura nzuri, kwa sababu ulikosa utii, kiti kikakutapika. Ay, Jesus. Kama Mungu anaweza kumtoa mfalme, anashindwa kumtoa nani? Kwa ajili ya maslahi mapana ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliweza kumtoa Sauli, anaweza akamtoa mtu kwenye nafasi yoyote ili ufalme wake uweze kwenda juu. Na kama aliyekuweka alikuwa Mungu, na atakayekuwa amekutoa atakuwa ni Mungu. Kwa kukosa utii tumepishana vitu vingi mno. Vitu vingi mno. Vitu vingi mno. Juzi Ijumaa, is it Ijumaa iliyopita, tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa kwenye maombi. Wakati tumemaliza maombi saa 12 kama na nusu, nikawa nimepokea simu ya mtumishi wa Mungu mmoja, akaniambia, Winnie, napita hapo Iringa na leo ningependa kupita hapo kanisani kwako. So nikawa watu walikuwa pale kanisani hawajatoka toka. Nikawaambia kuna mtumishi anapita hapa, kama mngependa mnaweza mkabaki. Tukamsalimia wote. So watu wakawa wametoka, hadi mimi sikufuatilia, niliingia ofisini. Lakini najua kuna watu waliondoka.
Kijana wangu Eric pale, hebu simama wakuone. Eric naye akatoka. Eric naye akatoka. Alipofika mlangoni, akakutana na Pastor David akamwambia Eric, we rudi. Alirudi. Akaamua kurudi kanisani. Alivyorudi kanisani, yule mtumishi wakati anapita pale alivyowakuta watu, aliombea baadhi ya watu. Mmoja alikuwa Eric. Na Eric alikuwa ameonyesha picha, ana sikio limetoboka, sio imefanya nini. Na siku ile akapokea uponyaji. That day alikuwa ameandikiwa operation Dodoma, lakini akapokea uponyaji pale pale. Aliyemwambia arudi alikuwa Mungu. Alikutana tu na Pastor David, akaambia wewe, watu wote wanaondoka ila wewe rudi. Naye akaamua tu kurudi. Sijui ndani yake alikuwa na maswali gani, sio alijisikiaje, lakini akaona kwamba ngoja nitii niweze kubakia. Mara ngapi umepishana na uponyaji mkubwa? Mara ngapi umepishana na vitu vya mbinguni kabisa? Mara ngapi umepishana na mambo mazito ya mbingu? Kwa sababu aliyekuambia anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa umempita kila kitu, lakini anaisikia sauti ya Mungu kuliko wewe unataka kuondoka, na amesikia sauti ya Mungu na anakuambia baki usiondoke, ila unaondoka na unaenda kufunga siku 7 kwa kitu ambacho Mungu alitaka kukupa for a minute. Alitaka tu akugawie. Lakini wewe kwa sababu kukosa utii ni kwamba mahali ambapo watu wanatumia AI, wewe unatumia analog na bado utoboi. Mahali ambapo watu wanabonyeza, wewe unakwenda kulima na bado haupati. Kila mtu mwenye utii lazima umtamani. Na huwezi kutamani matokeo ya mtu anayetii bila kuutamani utii. Kwa sababu utii ni gharama. Utii ni gharama. Utii ni gharama. Utii ni gharama. Kwa sababu Mungu kumwambia mtu mzima kama Ibrahim, ambaye sio kwamba alikuwa na kuku wawili atoke aende mahali pengine, na sio kwamba alikuwa na house girl mmoja, ilimgharimu. Tunapomwongelea Ibrahim kuwa baba wa imani, tunamwongelea mwanaume ambaye alimsubiria mtoto kwa muda mrefu, na alipompata Mungu akamwambia mtoe. Bado mwamba alinyanyuka. Alinyanyuka. Akanyanyuka na mtoto. Akaenda kumtoa. Mungu mwenyewe ikabidi tu aape. No, no. Akaapa. Sema Ibrahim, mimi sasa ndo najua kama unamcha Mungu. Alikasa, mimi ndo najua unamcha Mungu. Sio kwa sababu ametoa sadaka, kwa sababu ya level ya utii ilikuwa imepita mno. Sasa najua unamcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali ambapo pana utii kuna uchaji. Huwezi kumcha Mungu, ni kiburi. Kutokutii ni kujichelewesha. Kutokutii ni kujichelewesha. Kutokutii ni kwamba umeamua ya kwamba hapa nilipo hapa ndo hapa hapa. And I was reading my Bible, nikagundua ya kwamba hata mbingu kumsaidia jeuri ni kazi. Yaani hata mbingu kumsaidia mtu asiyetii. Mtumishi wa Mungu shemeji aje kukaa hapo. Tuwashangilie watumishi wa Mungu ya kutuhudumia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani can you imagine kama we ni Mungu unamsaidiaje mtu ambaye hatii? Mtumishi wa Mungu Naaman Hakuwa mtu mdogo, lakini alijua akifika kwa mtumishi wa Mungu atamwekea mkono. Alafu mimi napenda watumishi wa Mungu majeuri pia. Kwanza alimtuma akajichovya mara 7. Alipokuja na sadaka yake pia akaambia nenda nayo. Inauma mno. Na mtumishi wa Mungu yule Naamani aliambiwa nenda kajichovye mara ngapi? Mara 7. Kwa sababu Naamani alivyokuwa hajapenda lile zoezi la kwenda kujichovya, nafikiri angejichovya mara 3 na ukoma ukawa umeondoka, angeondoka. Ila mpaka mara 6 ukoma ulikuwepo. Na ndio maana nusu kutii ni sawa na kutokutii. So hakuna namna mbingu inaweza kusaidia mtu ambaye hatii. Can you imagine? Unaambiwa baki, unaondoka na una sikio bovu, unaondoka zako. Kwa mbingu imeleta msaada ambao haujaulipia nauli, haujaulipia hoteli, umeleta msaada free of charge kwa ajili yako ili uweze kupona, lakini unakosa utii, unaamua kuondoka, unakwenda kulipia operation mamilioni kwa ajili ya sikio. Kwa Mungu anakuagiza ya kwamba kujichovya ni mara 7, lakini wewe kwa sababu unasema no, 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 yaani mpaka mara 5 nimejichovya sikuona kitu, mimi nikaondoka zangu. Lakini ni mara 7. Kwa kuna namna ambavyo tunazuia operation za mbingu kwa kukosa utii. Mariamu sawa amepewa neema kuliko wanawake wote, angekosa utii. Mariamu akasema tu kwenye Luka sura ya kwanza 38 37, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kutoa nafasi ya kwamba mapenzi yangu acha yafe, ya Mungu yafanyaje? Yasimame. Lakini tunataka mapenzi ya Mungu na ya kwetu yote yote yaende kwa wakati mmoja. Mgeukie jirani yako mwambie majira ya kujichelewesha sio haya. Sitajichelewesha tena katika jina la Yesu. Unajua tunaongelea revival, na watu wengi tunapo refer revival tuna refer, nasikia watu wengi wakiongelea kwa habari ile Acts, Matendo 1 na mstari wa 8. Matendo 1 na mstari wa 8 pale, ambao Matendo 2 nafikiri kuanzia mstari wa 4 pale ndio kunatokea ule uthibitisho. Wanaongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini mimi nikiangalia sioni tu ujazo wa Roho Mtakatifu na mtembeo wa Roho Mtakatifu. Mimi naona wanaume na wanawake walioamua kutii. Kwa sababu Yesu anawaambia ya kwamba we can you imagine, wewe umemsikia Yesu akifundisha kuhusu mpanzi, umemsikia Yesu akifundisha kuhusu ufalme wa Mungu, una manotsi ya kutosha ndani yako, na mzee ndo anaondoka na anakuachia kazi. Kwa hiyo una moto ambao unajua ya kwamba najua pa kuanzia, nina notes, nina material, nimesoma life transformation course, kuna kitu nakijua. Alafu anakuambia kwamba subiri hapa, kaeni hapa, subirieni nguvu, kaeni hapa. Kwa wale wanaume na wanawake walikuwa wamekaa, sio kwamba wanasubiria fedha, sio kwamba wanamsubiria kumwona mtu, wameambiwa wasubirie nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakatii, wakakaa, na walipokaa walikubali kutii, wakaona mambo ya kimaajabu ambayo yametokea, hayajawahi kutokea tangu wazaliwe. Kwa tunapoona na kuelezea kwa habari ya siku ya Pentekoste, tunaongelea watu waliokaa takribani siku 7. Hatuambii walikula, hatuambii walienda kuoga, wakwenda kuoga, lakini walikubali kutii ya kwamba tumeacha kila tunachoacha, tunasubiria, tumeambiwa tusubirie nguvu. Petro unaijua? Hapana. Yohana unaijua? Hapana. Lakini tunasubiri. Kama wangeondoka, Yesu asingekuwa muongo.
Kuna vitu Mungu amekwambia vingi sana. And I want to announce this morning, Mungu sio muongo. Mungu sio muongo. Kama kumdanganya Nuhu, hawezi kudanganya wewe kutokea Magomeni. Nakwambia ukweli. Kama Mungu hakumdanganya Ibrahim, hawezi kudanganya wewe. Ila kuna mahali ambapo possible ulipishana kila kitu cha kimungu kwa sababu ya kutokutii. Kutokutii kumegharimu maisha yetu mno. Na nataka nimalizie kusema ya kwamba kila unapomwona mtu anayetii, sio kwamba ni kitonga. Sio kama ni kitonga. Jana nilimpigia simu Pastor Naomi. Kama pastor unakuwa utafsiri asubuhi. Akanipandishia story nyingi. Lakini baadaye pastor wangu akasema sawa, nakubali nitatafsiri. Kama Bishop Wamo anakupenda. Akasema sawa, nitatafsiri. Asubuhi ya leo ananiambia Winnie, unasimama kuhubiri hapo. Niko Najaribu kumplease mama. Bado na matembezi mengi hapa kanisani. Lakini baadaye nikakumbuka ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora. Kwa kusimama tu hapa nimetii. Haleluya. Nasema haleluya. Na possible labda kwa kutii kwangu kusimama hapa asubuhi ya leo, kuna kitu Mungu amekifanya kwenye maisha yetu. Nataka usimame hapo ulipo. Nataka usimame hapo ulipo. Na Roho wa Mungu akukumbushe maeneo yote ambayo unatakiwa utii ili uweze kupata breakthrough. Akukumbushe kila kitu ambacho aliwahi kukwambia, alafu ukakiacha, ukaamua kujifungia labda kuomba na vitu kama hivyo. Unaweza kuinua mikono yako juu kwa Bwana na kumwambia Mungu, nisaidie kutii. Sio kitu chepesi. Mwambie Mungu, nisaidie kutii. Wewe ongea kwa maneno yako, wewe unajua Mungu amewahi kusema na wewe kitu gani. Mwambie Mungu, nisaidie kutii. Nipe viwango vya juu zaidi vya kukutii. Nisaidie kuingia gharama ya kutii. Yamkini watumishi wako wamewahi kunitoa vitu vingi na nikaona siwezi. Yamkini umewahi kusema na mimi sirini, hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua. Lakini kuna vitu Mungu umewahi kuniambia na sijawahi kufanya hata kimoja. Mungu nisaidie. Kuna vitu umeniambia kwa habari yangu, kwa habari ya familia yangu, kwa habari ya uchumi. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Omba msaada wa Roho Mtakatifu kwenye kutii, ili tusifanye kwa kipindi tu, ili tusifanye kwa muda. Mwambie Mungu, nipe maisha ya utii. Kama Ibrahim aliweza, kama aliweza Ibrahim kutii kwa mwendelezo, Mungu naomba hiyo neema. Mungu naomba hiyo neema. Mungu nisaidie kulipa gharama zote ninazotakiwa kuzilipa ili kuweza kufanya yale ambayo unataka niyafanye. Roho wa Mungu tusaidie. Saidie kanisa lako, tusaidie kama kanisa. Tunaingia kanisani na kutoka kila siku, lakini kuna mambo tumeyagomea. Kuna mambo tumeweka mguu chini kwamba hatutaki na hatutakaa tufanye, na tumezira, na ndio mambo yaliyobeba majibu yetu. Roho Mtakatifu, ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama ndani yangu. Nisaidie Mungu, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu. Endelea kuomba for 1 minute. Endelea kuomba. This is very important. Hii ni muhimu sana. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Kula mema ya nchi ni kutii tu, ni kutii tu. Mwambie Bwana tusaidie. Haya ni majira ambayo umekusudia mambo mengi kwenye maisha yetu. Ninakataa kumzuia Mungu kufanya vitu kwenye maisha yangu.
Ninakataa kumzuia Mungu kufanya vitu kwenye maisha yangu. Nitatoa ruhusa kwa kutii. Nitatoa ruhusa kwa kutii. Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Na kuna mambo kama Roho Mtakatifu anakuambia hapo, ukitoka tu hapo, nenda kayafanye. Nenda kayafanye. Nenda kayafanye. Kabla sijashuka, nasikia ni yangu nishie huu shuhuda. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na moyo wa mwanamke. Wiki mbili au wiki tatu zimepita sasa. Na tulikuwa na conference nzuri mno. Lakini ile conference ilipoisha, tulikuwa na deficit kama ya fedha kadhaa hivi. Na ule upungufu, sijui kwa nini mimi ndani yangu tu nime relax. Lakini mtu mmoja akaja kuomba msamaha. Akasema, mimi naomba mnisamehe kwa sababu mimi ndo nimesababisha huu upungufu. Nikasema kivipi? Akasema mimi hapa Mungu aliniambia nitoe milioni 1 sijui na laki ngapi, lakini mimi nikakataa. Kwa hakutoa siku ya kwanza, kongamano likaisha, wiki nzima imeisha. Lakini ashukuriwe Mungu, yule mtu anaisikia sauti ya Mungu na akakubali. Kwa akaja, huwezi amini, akaja akatoa fedha na hiyo deni likaisha. So you can imagine kwamba unaweza ukagomea vitu vya kimungu, na kumbe unavyogomea Mungu alikupa kwa ajili yake, ama alikuandaa kwa ajili ya kazi yake. Na hiyo kitu sio kwamba inaishia kuwa faida kwetu sisi, ila hata yeye baada ya muda mfupi kuna kitu atatuambia ambacho kimetokea kwenye maisha yake. Nataka kumshangilie Roho Mtakatifu kwa kusema na maisha yetu asubuhi hii ya leo. Mpigie Bwana makofi wakati Seed of Life wanapanda. Mpigie Bwana makofi.